KTN News.
Moving on, the first public eye hospital in Nairobi County has officially been launched at the Mama Lucy Eye Hospital. The specialized hospital is meant to cater for the Nairobi residents and those in its outskirts. Speaking at the event, Governor Johnson Sakaja said the eye hospital is an affordable public facility where anyone will be able to receive treatment.
This Kenyan from Garissa had never seen light for the last 52 years. And then this person was able to see light courtesy of your government and the able team that you have given us.
In the next month as well, tutakuwa tunafungua ENT kutibu magonjwa ya mapua, masikio na throat huko Ngara. And so we are taking up all our facilities that have been abandoned.
Kutoka mwaka wa 2020 nimekuwa na shida ya macho. Ikafika mahali hata nikitembea ni kushikwa mkono kama mtoto. Lakini niliposikia kwamba kuna matibabu Mama Lucy Hospital, Eye Hospital, na imewekwa pale na gavana wa Nairobi, nikasema wacha nifike kule. Nilikuja hapa siku ya Ijumaa nikapata matibabu.
In business news tonight, the Institution of Engineers of Kenya is set to host its 30th International Engineering Convention in